Jeshi la polisi mkoani Katavi linamshikilia Jilangu Seni mwenye umri wa miaka 33, mkazi wa kijiji cha Misisi, kwa tuhuma za kukutwa na kipande kimoja cha jino la tembo ambapo alikuwa amekificha juu ya chumba anachoishi. Akizungumza na wanahabari, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Katavi Al Ahmad amesema tukio hilo limetokea Januari 2 mwaka huu katika kijiji cha Misisi wilaya ya Mlele mkoani Katavi. Kamanda Ahmad amesema mtuhumiwa alikuwa amelihifadhi jino hilo kwenye mfuko wa salufeti na kulificha juu ya dari ya nyumba anayoishi. Amesema thamani ya jino hilo bado haijatambulika na mtuhumiwa anaendelea kuhojiwa. Baada ya upelelezi kukamilika, jalada litafikishwa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kwa ajili ya taratibu zingine za kisheria. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike na hii ni story kutokea pale Katavi. Wewe nini umejifunza ama kipi ambacho umekiona kutokana na hii story? Mimi na wewe kikubwa ni kulinda rasilimali zetu za Tanzania kwa sababu ndo sehemu pekee ambako sisi wa Tanzania tunajivunia uhalisia na utalii wetu wa ndani. Kwa hiyo tunapoangamiza ndipo inaweza kuwa mbaya zaidi. Mimi sina cha ziada, nikwambie tu mpaka wakati mwingine.